Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mheshimiwa Spika, kwa faida ya Bunge, mimi professional yangu ni mtawala, elimu ya juu nilisoma utawala na ya juu zaidi nikasoma sheria za upatanishi na usuluhishi. Kwa hiyo migogoro hapa ni kaburi lake. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia uhakiki wa watumishi serikalini, hata wale wanaoenda kuhakikiwa wanajiandaa jinsi ya kukwepa ule uhakiki. Kwa hiyo unaweza ukazungumza uhakiki kwa serikali haimalizi uhakiki, mkumbuke hata wale wanaenda kuhakikiwa na wale waliowaingiza hao watumishi hewa, kwa sababu wanajua wakigundulika na wenyewe watakuwa matatani. Kwa hiyo wanajiandaa jinsi gani ya kukwepa huo uhakiki. Kwa hiyo msiituhumu serikali tu mkasema uhakiki uhakiki hauishi. Sisi watawala tunaelewa uhakiki maana yake nini na changamoto zake ni zipi. Mheshimiwa Spika, jambo langu la pili ambalo nilikuwa natamani sana kulizungumza leo nimepata nafasi. Nchi yetu mwanzo ilikuwa nchi ya wakulima, wafanyakazi na wafanyabiashara. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kundi lingine limeongezeka kubwa sana. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, nchi yetu ni ya wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara na wacheza kamari. Bahati nzuri imezungumzwa. Mheshimiwa Spika, sasa hivi wanafunzi wote wa vyuo vikuu wakipata mikopo wanajazana kwenye vituo vya kucheza kamari. Wazee wetu wakipata pensheni wanaenda kucheza kamari. Wake zetu zamani, si enzi zetu, wakati unaoa unaambiwa ili uwe na maisha mazuri, kipata kaela kako mpelekee mkeo akatunze. Ukimpelekea mke, ukija kuchunguza simu zake unakuta meseji za Biko, za Tatumzuka. Madereva bodaboda wote, yani vijana wote, tunapozungumzia vijana wote sasa hivi wanacheza kamari. Hili ni janga la taifa. Gaming Board watafute namna gani ya kuliratibu. Mheshimiwa Spika, madhara ya kamari ni makubwa kuliko biashara zingine. Rafiki yangu Msukuma hapa alikuja na zao lake mbadala kwa ajili ya kutuletea uchumi, tukalikataa, tunasema lina madhara. Lakini Mheshimiwa Spika, ninavyokuambia kamala madhara yake ni makubwa kuliko bange. Kamari madhara yake ni makubwa kuliko hata viroba. Kwa hiyo tutafute utaratibu wa kuliendesha kamari, lakini sio vijana, sio kama sasa hivi inavyoenda. Mheshimiwa Spika, labda tu kwa watu ambao hawajui madhara ya kamari, kwanza imevunja nguvu kazi za nchi yetu. Zamani ilikuwa ukienda vijijini unakuta vijana wanacheza pool table. Sasa hivi pool table haipo. Sasa hivi vijana wote kwenye beti, maana kamari zenyewe ziko nyingi, zimeongezeka, mara kuna Tatu Mzuka, Biko, sijui mkeka beti, sijui nini beti, yani ziko nyingi kweli kweli na zinaongezeka kwa kasi. Umeona? Kwa hiyo nguvu kazi ya vijana imepotea. Vijana wote wanaamini watakuwa matajiri kwa sababu matangazo yale pale ambayo tumeyaruhusu kiholela sasa hizi, vijana wanawafanya vijana wengi wawe na tamaa. Mtu anasema nitapata kesho, nitapata kesho. Kwa hiyo akipata kihela kidogo kwenye kamari, akipata hela kidogo kwenye kamari. Nyingine ni addictive. Mtu yoyote anayecheza kamari hawezi kuacha. Na hao walivyokuwa wataalamu, anakupa ka 5,000 leo umeshinda. Ukishinda 5,000 hiyo huwezi kuacha, hata ucheze milioni 20 hutoacha. Kwa hiyo inasababisha hiyo addictive, wenyewe wanaita uteja. Madeni, watu saizi wanaenda kukopa kwenye vikoba ili wacheze kamari. Kwa hiyo imesababisha taifa watu kuwa na madeni. Saizi ndio maana hata ukienda kwenye vikoba hivi hapa mikopo hailipiki, watu wanakopa kwa ajili ya kwenda kuchezea kamari. Na malengo ya taifa letu yanapotea kwa sababu wengi wanaweka malengo kwa kutegemea kamari.
Mheshimiwa Mlinga, Mheshimiwa Mlinga, ukiona kuna mbunge yeyote anacheza kamari, tupate jina tumpeleke maadili.
Sasa
Endelea mheshimiwa.
kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi ninachoomba Gaming Board watafute utaratibu wa kuendesha haya mazoezi ya kamari, lakini sio kwa mfumo huu, watafute mfumo mwingine. Wametoa matangazo, kuna tangazo wamelitoa zuri, lakini hilo tangazo linapita kwa watu kiasi gani? Maanake wanasema usitumie fedha yenye malengo mengine kuchezea kamari. Hebu niwaulize leo hii Tanzania, nani ambaye ana pesa ambayo haina malengo imekaa tu? Kila pesa tunayoipata tunaenda ina shughuli zake, ada za shule nini na vitu vingine, lakini watu wanaishia kwenye kamari. Kuna mtu mmoja alijinyonga juzi juzi hapa, mwanafunzi, kwa sababu alitumia pesa ya ada kwenda kucheza kamari na akaliwa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba waziri wakati ana wind up atuambie ni namna gani Gaming Board watatafuta utaratibu wa kuendesha kamari bila kusababisha matatizo ambayo yanatokea sasa hivi. Mheshimiwa Spika, swala la pili, Mheshimiwa Spika, wakati serikali yetu ya awamu ya tano inaingia madarakani, tulikubaliana serikali nzima tubane matumizi yasiyo na tija ili hiyo pesa tuipeleke sehemu nyingine ya maendeleo. Kweli tulifuta safari za nje kama bunge, saizi hatuendi nje. Fedha za serikali zilitolewa, taasisi za serikali walitoa pesa zao kutoka kwenye mabenki ya biashara wakapeleka Benki Kuu. Pia tukatolewa maelekezo kuwa tutumie huduma zinazozalishwa na taasisi za serikali. Hata matibabu ya nje yalizuiliwa. Mpaka mtu aende kutibiwa nje inatakiwa utaratibu mrefu na ionekane kuna haja ya muhimu kabisa huyu mtu kwenda kutibiwa nje. Mheshimiwa Spika, hivi ninavyoongea, Benki Kuu ya Tanzania ndiyo taasisi inayotumia fedha nyingi katika matibabu bila msingi wowote. Mheshimiwa Spika, BOT, mfanyakazi akiwa na mafua anaenda kutibiwa Uingereza. Mfanyakazi akiwa na mafua anaenda kutibiwa India. Wanatumia fedha nyingi na wamesahau kwa hizi fedha ni za walipa kodi. Mheshimiwa Spika, taasisi zetu za serikali zimewekewa utaratibu maalum kwa ajili ya kupata matibabu. Tunaitumia NHIF. Hata bunge tulikuwa tunatumia private company, sasa hizi tumeingia NHIF. BOT wanatumia private insurance. Gharama ambayo wanatumia matibabu ambayo wangetumia NHIF bilioni 1 wanatumia bilioni 12 kwa mwaka. Sasa angalia ufisadi wa hali ya juu uliopo, bilioni 1 vis-a-vis bilioni 12, kwa sababu watu wana maslahi binafsi. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi. Wanasema wao hawawezi kwenda NHIF kwa sababu NHIF haina matibabu ya nje ya nchi. Sasa naomba niulize, wao wanasema taasisi yao ni nyeti, usalama wa taifa wako NHIF, bunge tuko NHIF, PCCB tuko NHIF. Mheshimiwa Spika, mke wa rais aliugua, alilazwa Muhimbili, lakini BOT hawakubali, wanasema wao taasisi yao ni nyeti. Mheshimiwa Spika, wabunge tulikubali, hadi matezi dume tulipimwa kwenye dispensary ya bunge hapa, hatukuona tatizo, lakini wao mtu akiugua kidogo wanataka kwenda nje. Mheshimiwa Spika, naomba ulisimamie. Kuna ufisadi mkubwa katika mchakato huu wa BOT kwenda kupata matibabu kwa kutumia private insurance. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache siungi mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri mpaka atakapokuja na majibu ya haya niliyoyatoa. Asante.
Asante sana. Endapo Mheshimiwa Mlinga unachokisema ni kweli kwamba wametoka kwenye 1 billion sasa wanatumia bilioni 12 hawa BOT, na kuagiza mwenyekiti wa PAC kuita bodi ya BOT ndani ya wiki moja na management yake wajieleze kwa nini wanafanya matumizi ya aina hiyo kwenu PAC. Na maana yake ni kwamba baada ya hiyo wiki moja mtaripoti kwangu kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Hatuwezi kufanya mambo ya namna hiyo. Salum Rehani.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.